Umeondoka, umenitupa, nilivyokupenda siamini wewe ungeniacha.
Taratibu mimi nalia, hata furaha sina, nitaenda wapi? Naumia wakati mwingine.
Kama vipi bwana? Karibu. Siku nyingi nzuri kaka. Habari bwana.
Safi kaka, za siku.
Vipi hali yako?
Sawa kaka, mimi mwenyewe ndipo naelekea kibaruani hapo. Na namshukuru Mungu kwa kuwa tunaona pia. Kumbe unafanya kazi huku chini?
Mimi nafanya kazi hapo chini bwana.
Ndio, kwa hiyo tunakuwa tunaona kwenye njia, maana ndio njia yangu kubwa sana. Ndio. Sasa bwana, namshukuru tu Mungu, dada yangu anaendelea vizuri hivyo, lakini bado na ile hali yake na bado naendelea kupambana. Ndio, kwa hiyo ila naamini Mwenyezi Mungu atanifanyia wepesi tu, dada yangu atapata tiba. Kwa hiyo bado naendelea kupambana.
Kweli ni mitihani ya Mungu. Binadamu tuliambiwa mitihani. Na mitihani ndio kama hii. Ila kwa uwezo wa Mungu, Mungu atamfanyia
Nataka niseme nawe, nataka nikuone wewe, nataka niseme nawe, nataka nikuone wewe, mama mama. No. Girl.
Kimbele mbele mama, kimbele mbele wanakuja, kimbele mbele mama, kimbele mbele wanakuja, kimbele mbele mama, kimbele. Kimbele mbele mama, kimbele wanakuja, kimbele mbele mama, kimbele wanakuja, kimbele mbele mama, kimbele. Huwa, kimbele mbele mama, kimbele. Kimbele mbele mama, kimbele wanakuja, kimbele mbele mama, kimbele. Kimbele mbele mama, kimbele wanakuja, kimbele mbele mama, kimbele wanakuja, mbele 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 wanakuja, kimbele mbele mama, kimbele. Kimbele mbele mama, kimbele. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni sana. Karibuni, karibuni. Karibu, karibu. Karibu. Ndio, vua viatu, vua viatu. Karibuni, karibuni. Hey. Safi kabisa. Naona nyie mna shida. Mimi nimeshaigundua lakini mtanielezea tu.
Mganga, tumekuja tuna tatizo. Huyu mwanangu, huyu mjukuu wangu. Mamake huyu ana tatizo. Amepofuka macho.
Hamna wasiwasi. Hapa mmefika. Hamna wasiwasi. Ngoja kwanza tuwaulize wenyewe. Wamekuja na shida zao. Nataka msaada. Ndio maana mimi nikaona niwaulize wenyewe kwanza. Wamekubali. Karibuni sana. Wanasema watawapa dawa ambayo mtakwenda kuitumia. Kwanza kuna jambo moja. Kama hamtaliweza itabidi niwaambie wenyewe wawasaidie.
Leo ndo tajiri wa kesho. Masikini wa leo ndo tajiri wa kesho. Ona tajiri wa leo ndo masikini wa kesho.
Yaani atamweka chini mweke vyombo ndio sisi hatuoshi vyombo. Yaani akitaka chochote tunafanya. Ndani mambo ndani. Hiyo nielewa, hiyo hajaelewa, atajua yeye.
Yaani hapa stop by stop kwa kweli. Yaani sivyoshi tena, sigusi chombo cha mtu. Kama wewe unawaoshea waoshee.
Niwaoshe na waogopa. Atamweka chini mwake vyombo waoshe. Yaani mimi sioshi. Hey, na nikiosha labda ndio nimeshuka juu. Yaani sijazaliwa ndio nimeshushwa na Mungu.
Yaani wewe unaongea tu mdogo wangu, mimi nafanya vitendo. Yaani hapa natamani kama ni vilembee, lakini kwa kuwa ihsani Mungu alivyotuumba kumheshimu binadamu mwenzio, kumsaidia binadamu mwenzio, ndio maana naviosha.
Ni dada.
Yaani mama yetu wa kambo, wao wanakula na mume wake, wanajua tu kutumia vyombo, wanaacha vyombo vichafu, sisi ndo tuvioshe. Tunakaa njaa sisi hatuli, tuna kazi tu ya kuosha vyombo. Mtu anataka unywe maji, kikombe ukioni, vikombe vyote vichafu, vijiko vichafu. Mtu unafanyeje jamani?
Tujifunze kuishi na mama wa kambo hivi. Dunia ni mapito mdogo wangu. Ipo siku na siku utafanikiwa. Mdogo wangu, fanya kama unani scratch.
Naisubiri usiku. Atoe tena mjombo jombo yake, chukueni muoshe. Si alomzaa mbona ampe mjombo jombo yake aoshe? Si akamtafuta mtoto wa
Moyo wangu umekubali, mapenzi kwangu mtihani, labda sijapata salali, tuseme hayafanani. Niliwaza tutafika mbali, ulivyoniweka moyoni, nikawa usiku silali, umenifunga gerezani, kama kibatali kimezima, moyo wangu shanzizima, mapenzi yanatesa kinoma.
Unaweza kupata machozi ya simba?
Hapana.
Nijua mwezi kuyapata hayo, lakini wenyewe tutawaambia watatengeneza. Sasa nitawapa dawa ambayo ya kumpa we. Hiyo dawa itakuwa ni majani. Majani nitayafikicha fikicha hivi. Ukifika kule unaloweka kwenye maji. Ukiweka kwenye maji unamnawisha kutwa mara 3. Umenielewa? Usije ukakosea. Nimesemaje?
Kutwa mara 3.
Mnamnawisha. Sawa. Alafu sasa hii dawa unapopokea wakati wa kuondoka, marufuku kuangalia nyuma. Masharti hayo usije ukakosea. Ukipewa dawa moja kwa moja hakuna kuangalia nyuma. Alafu wenyewe wameniambia hapa, mwenye kushika dawa unashika mkono wa kulia. Mkono wako wa kulia uko wapi? Leta. Unasema dawa ukafanye kazi.
Dawa ukafanye kazi. Fanye kazi.
Kama nilivyoamriwa na mganga.
Kama nilivyoamriwa na mganga.
Kwa hakika itakwenda kufanya kazi.
Hakika itakwenda kufanya kazi.
Fanya kazi vizuri.
Fanya kazi.
Na usisahau wakati wa kuondoka usiangalie nyuma. Sawa, umenielewa?
Nimekuelewa.
Ufuate masharti hayo. Kuondoka mwenyewe, lakini wawekeni hela sehemu yao. Chukueni hela wekeni hapo. Kwenye ungo hapo. Weka hela. Weke wekeni. Usifiche fiche huko, weke weke. Ukificha shauri yako mimi simo. Tutapambana nao. Weka hela. Wenyewe wanajua. Kama ukificha hela yako shauri yako. Ulicho nacho hapo weka. Na usifanye masiala, usimfanyie masiala. Kabisa. Yako mimi simo. Tutapambana nao. Weke hapo. Weka hapo hapo. Usije ukanipa mimi. Hiyo sio kazi, sio hela yangu ya wenyewe. Unaweza kwenda. Sawa. Hamna wasiwasi. Masharti myafuate. Sawa. Kimbele mbele mama kimbele wanakuja. Kimbele mbele mama kimbele wanakuja.
Na mimi uko moyoni mwangu, naomba usije nitenda na usije umiza moyo wangu, mpaka mimi najiuliza.
Sina furaha, umenitupa, umeondoka, nilivyokupenda siamini wewe ungeniacha. Umeondoka, umenitupa, nilivyokupenda siamini wewe ungeniacha.
Na wale wenye mapenzi jina mimi sitaki kusikia. Juni furahishe kadina tufanye kuwazoea. Kipenzi japo mapenzi mazoea, waogope wabaya. Na mimi ndo nimekuzoea, niepushe mabaya. Japo ukweli nakupenda, ukweli nakupenda, ukweli nakupenda, usiende mbali. Japo ukweli nakupenda, ukweli nakupenda, ukweli nakupenda, usiende mbali. Japo ukweli Mpaka mimi najiuliza.